Sasa ahkam zaanza hapa. Ya kwanza, fa in kana takbirata al-ihram fala salata lahu. Hani masala ya kwanza, ikiwa kile kilichopungua ni takbiratul ihram, basi huyu hana swala, sawaun tarakaha amdan am sahwan, iwe takbiratul ihram ameiwacha kwa kukusudia au kwa kusahau, hana swala. Limadha? Lianna salatahu lam tanaqid, sababu swala yake haijaanza aslan, ni swala yake haijakuwa swala kwa sababu hakuna takbiratul ihram. Kwa takbiratul ihram ikikosekana, basi pale hapana swala, sababu hajaingia katika ibada ya swala bado, iwe amesahau au amefanya kusudi, kivovote vile. Na hii haijamaanisha kuwa uanze maradhi ya wasiwasi. Na baadhi ya watu takbiratul ihram inaweza kupiga kama 20 hivi ndio aone inaingiana na shetani. Watu hao yowachezea, aweza kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wengine mpaka apige kelele Allahu akbar. Maradhi wallahi, wasiwasi. Yule imamu atarukuu, atasema sami Allahu liman hamida, akienda sami Allahu liman hamida ndio Allahu akbar, hiyo inaingiana. Kumbe shetani anamchezea mpaka nkosa rakaa nzima. Na kuna wengine wafanye hivi mpaka swala ya imamu yaisha. Wallahi kuna watu wana maradhi ya wasiwasi mabaya sana, Allah tuepushe sote. Lakini kuna baadhi ya watu waweza kuleta takbiratul ihram mpaka yule imamu yamaliza swala, yuko hapo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, haamini kama piga takbira. Tuondoe wasiwasi. Takbiratul ihram Allahu akbar, tosheleza, yatosheleza. طيب, hii ni hukumu ya kwanza. Ikiwa kwa hivyo kile kilichosahauliwa katika nguzo ni takbiratul ihram, pale hamna sala, iwe amekusudia au amesahau.